Leo tupo hapa katika maadhimisho ya kuhitimisha wiki 16 ya ukatili wa kijinsia. TCRS ni mojawapo inayoshiriki katika maadhimisho haya kwa sababu inashirikiana na serikali kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto, wanawake na hata walemavu. Kama tunavyoona core values hapa nyuma yangu inaonyesha kwamba ni jinsi gani tunawasaidia hao wanawake ili kuondokana na ukatili kwa kuwa empower, kwa ajili ya kuwawezesha ili kuweza kufanya shughuli ndogo ndogo kama kuuza bidhaa kama pembeni yangu zinavyoonekana hapa, ili waweze kuinuka na kujiinua kiuchumi, kuepuka kuwategemea sana wanaume pale majumbani.
Kimsingi kama sisi shirika tumekuwa mdau mkubwa sana katika kupinga ukatili wa kijinsia kwa miaka yote ambayo tunafanya shughuli zetu hapa hapa wilayani Kishapu, kuanzisha kwanza vikundi vya vikoba ambavyo vinapelekea wanawake wengi wanajiunga kukomboa uchumi wao, lakini pia tumekuwa wadau wakubwa kutoa elimu mbalimbali za ujasiriamali. Kimfano kama unavyoona kwenye banda letu, utengenezaji wa mafuta, sabuni, batiki, lakini pia na kuboresha bidhaa na kuzipa thamani kama ungalisha ambao unaona kwenye banda letu. Tunatarajia na tumeona kwamba endapo kwamba mwanamke akiwa ni mmoja wa kuongeza kipato kwenye kaya, inapunguza ukatili wa kijinsia, kwa sababu na mwenyewe atakuwa anaweza kuchangia pato kwenye kaya, ikiwemo hata kununua, kufanya mahitaji yake yeye kama yeye, lakini pia ya watoto wake, lakini pia hata kwa ngazi ya kaya kuchangia kitu chochote, ili kwa sababu asiwe tu kwamba ni mtu wa kuletewa kwa kila kitu. Kwa hiyo tunavyoona kwamba wanawake wanapoendelea kuwezeshwa kupitia ujasiriamali huu unapelekea sana kukua katika uchumi.
Kupitia ujasiriamali tumejifunza mambo mengi, kwa sababu kwanza tulikuwa hatujui nini maana ya ujasiriamali, lakini baada ya kuja nanilii shirika la TCRS hivyo tuletea hii elimu, tulijishughulisha na masuala ya ujasiriamali, tuliepukana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Pia sisi wanawake tulikubaliwa kwenda kujishughulisha na kazi za ujasiriamali. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwenda kujishughulisha na kazi za ujasiriamali wewe kama mwanamke. Hilo swala la ukatili wa kijinsia ili tuliondokana nalo na mpaka sasa tunaendelea kujishughulisha kiuchumi, tunaendelea vizuri. Tunashukuru sana wadau wetu kwa kutuletea hii elimu ya ujasiriamali kwa sababu tulikuwa hatufahamu.
Kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni kampeni kabambe ya kimataifa inayoongozwa na Kituo cha Kimataifa cha Wanawake katika Uongozi, yaani Women Global Leadership. Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba pamoja na kwamba jinsia zote zinafanyiwa ukatili, wanawake ndio wahanga wakuu wa ukatili wa kijinsia. Nimejulishwa kwamba katika kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili, shughuli mbalimbali zimetekelezwa katika halmashauri zote sita, ikiwemo elimu katika jamii ili kuendelea kujenga uelewa wa madhara ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mambo yaliyofanyika ni pamoja na haya: kumpunguzia mwanamke mzigo katika kutekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kuielimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kupunguza kasi ya ukataji wa miti na kuwatuma watoto na akina mama katika shughuli za utafutaji wa kuni, kitu ambacho huwafanya watoto na kina mama kupatwa na majanga au adha ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia.